Moja nimeelekezwa, lakini naona naingia, naenda hivi, naenda hivi, hata nyumba yenyewe sielewi. Kuna dada mmoja hivi anaitwa Dada Mwasu.
Mwasu.
Yeah.
Mlokole lokole hivi?
Ewa, mlokole.
Okay. Basi nyosha na hii barabara. Mkono wako wa kulia kunja, utakutana na banda la chips. Nyumba ya kwanza, ya pili na geti jeusi. Basi ni humo humo ndani dada.
Okay, nashukuru sana. Asante.
Okay. Asante dada.
Karibu. Jambo.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama tu.
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Elizabeth, ni mwandishi wa habari kutoka gazeti la Udadisi. Nilikuwa na mahojiano kidogo na wewe mama.
Mbona unanitisha mwanangu?
Hapana mama, sikutishi.
Haya, karibu.
Haya.
Kwani umeniacha mwenyewe peke yangu kule ndani? Hata kuniambia?
Sasa nilikuwa nakuangalia huko.
Anyway, sasa nimepigiwa simu mara moja ya dharura na nataka kwenda Tegeta mara moja.
Msha.
No, kuna
Unakunywa chai sasa hivi hapo sasa hivi
hapana, kuna rafiki yetu mmoja anaitwa Mr. Zaki, yeye ni Msweden. Yeah, tutakuja.
Mwenyewe kumsema mara tatu leo.
Acha niwahi mara moja.
Mwenyewe
Acha kukasirika, nitamleta. Okay, sasa uta Epo ndo kawaida yako epo.
Utamtani. Nitafurahi sana.
Au ndio tulitoka. Sasa okay, nitampigia simu yule mtu anakuletea mambo yako ya mboga za majani. Kwa sababu tulikuwa tunataka pia tuweze kuzungumzia masuala mengine hapa.
Ah, sawa.
Ni vizuri kwa sababu pia Mr. Zaki amekuja kutembelea. Tulikuwa tuna upungufu pia wa milango.
Milango Uturuki.
Ya, pia kuna madirisha pia tumepungukiwa hapo.
Madirisha Uturuki.
Ya.
Nzuri.
Sasa imekuwa ni vizuri kwa sababu zile orders ambazo wateja wamezileta kwa wingi na kwa vile Mr.
Ndio.
Zaki amekuja hapa tuweze kuzifuatilia ili hiyo order ziflow kwa haraka.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa sababu si unaona kuna competition sasa hivi kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tukimbie na wakati.
Sawa sawa. Alafu pia nimefurahi kwa sababu Mr. Zaki ni mara ya kwanza kuja Tanzania. Ni vizuri. Karibu Tanzania bana Mr. Zaki.
Asante.
Tumuoneshe. Karibu Mr.
Basi hamna shida.
Zaki tuonyeshe. Kuna hii inakuwa ni moja kuvua, hii inakuwa ni ya kuslide hapa, alafu then kama kama.
Yeah. Aha.
Yeah. Alafu kuna mengine pia tunahitaji, kwa mfano kama hii na yenyewe pia inakuwa na nyavu yake hapo mbele kama kitu kama net kwa nje.
Okay. Okay. Kwa hiyo hapa nafikiri kama kuna pieces za 1500 kwa hizi.
Ya, 1500 kwa hizi, alafu pia hizi kama tunaweza tukapata kama 2000.
Aha.
2000 kwa hizi ya.
Yeah, hii inafunguka pia, inakuwa na neti yake ya kufunga. Mr. Zaki, hii tunataka pisi 1000 2500.
Nafikiri
Alafu hii tunataka kama 2500 pia. Yeah. Kwa sababu zimekwisha sasa. Tanzania wanazikubali sana, hizi ni nzuri sana.
Asante sana.
Mr. Zaki. Hizi Tanzania wanakubali sana, hizi ni nzuri sana. Kwa hiyo tunataka ziongezeke kidogo ili tuweze kufaidisha watu wetu, wateja wetu pia.
Tamam.
Ya, kwa hiyo hizi 1500, hizi tunataka 2500. Sawa. Ya, ziongezeke. Ya.
Basi itakuwa vizuri.
Sawa, karibu.
Oda.
Kalisi saa hizi boss. Kuchia sima wote tangu lipoondoka mpaka saa hizi tunashukuru Mungu tu tunasinda salama. Ah? Yani bosi tuko nafanya jambo la msingi kweli kweli yani. Maana huko ndani huko kote. Vitu vyote huko nafanya usafi mpaka mgongo wote huko. Nikiinuka unamuka maumivu. Kwa hiyo bure fasali ilipoleta huyu mtu ili tuweze kusaidiana. Ba?
Huyu ni kaka yangu. Huyu sio mtu wa kuosha magari. Huyu mtu ni kaka yangu, ni ndugu yangu ametoka Tanga Lushoto. Huyu sio wa kuosha magari. Sawa?
Ba?
Eh.
Hakuna cha baa wala grocery hapa. Kwanza wewe utakuwa huo na adabu sana. Umetiona mgeni tumekuja. Hunifahamu sikufahamu, unaanza kuleta dharau. Oh, tutaanza kubadilishana sijui nini, uanze kusafisha ndani, mimi nisafishe pembeni, uanze kusafisha kwenye garden. Inaanzia wapi?
Mbona wewe unazungumza mpaka mata kuchi kunilukia mimi usoni?
Hiyo dawa ya chunusi, maana kuona chunusi sana, dawa ya chunusi na vipele hiyo.
Baba mimi msi
Wewe kwanza unatakiwa uwe na adabu, usinyoshe kidole. Hunijui sikujui, tumekuja tu hapa siku ya kwanza mgeni. Kistahabu unatakiwa unipokee.
ba?
Bana, hamna cha baa wala grocery hapa.
Ma?
Umeelewa? Mani. Unaomba mma kaomba ulipoanzia utotoni ukubali sio mma, ukubali omba bia. Unaleta dharau hapa. Hii haya mavazi haya sio kazi tini. Haya tutakuwa tukute huko mpakani tunapigana vita huko. Kwa rangi uliokuwa nayo nyeusi. Umekaa getini unaanza kuleta dharau. Je, ungekaa kituo cha polisi? Au ungekuwa migration wewe? Acha kuniambia lolote.
Mbona wewe kuti unamaliza maneno yote tu wewe tu hapa?
Ah, kama nimemaliza maneno hayo umeongea nini?
Nina kusangana midefu yako hiyo kama beberu vile.
Ha, si bora mimi beberu. Ah, wewe nikikuita kuku mtetea utaacha kutaka.
Mbona unaongea sana maneno yote
Shika kwanza begi hili. Na minyuzi yako kama waipa ya fuso. Watu kama hao usiweke hapa geti kaka getini anakuwa na dharau namna hii.
Shemeji.
Ah! Ah, shemeji.
Jamani.
Wa, jamani.
Niambie shemeji yangu.
Salama bwana.
Mambo.
Safi, habari za huko?
Nzuri za siku nyingi.
Nzuri tu.
Hapa hapo kuna vurugu gani? Mbona sielewi?
Ah, bwana kibweka chako hiki.
Hivi wewe mbona wewe ukui wewe? Kila siku nikikwambia nakwambia hivyo hivyo kila siku kitu kimoja.
tatizo maneno tunaongea mpaka na nilisema.
Haujui kwamba hapa ni mgeni wangu wewe? Hebu naomba hilo begi. Tabia zako sipendi, umeshanielewa?
Mweze bwana.
Sipendi kabisa. Tuanze shemeji yangu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante, nashangaa hiki kibweka hiki bwana.
Achana naye huyu kaka.
Alafu wewe
Kinaongea maneno ya ajabu ajabu.
Ah, huyu ndo wa nini?
mimi salau sipendi sikibeka mimi wewe.
Achana naye. Twende bwana.
Ngoja kwanza nimpe makapu.
Mimi natoka Nachingwea nakwambia.
Unasemaje? Eh?
Natoka Nachingwea nitakufuruga furuga nikufanye kitu kibaya.
Iwe wewe ndio hii vizuri.
Mwangalie tu.
Wewe ungekuwa mlinzi ungeenda kukaa huko mipakani.
Wewe hata kubisa mimi wewe.
Sawa. So unakaa hapo getini unajiona Kwa hivyo.
Ba?
Bani.
Wani wewe na hiyo pesa yako inachanika
Joto, joto da hasama ni joto.
kama mwanamke anayepatikana Buguruni kule.
Nenda zako huko wewe.
Kwa hiyo nitakufungia kasi tu wewe.
Ndio maana wachekeshaji mnawekwa magetini.
Angalia. Muone pe.
Kwa sababu hivyo hivyo akili zenu fyatu. Bani, wewe mchekeshaji unakaa getini.
Ba?
Ushawahi kumwona mtu asili watu wanaokaa kwenye makava sana sana wanakaa getini?
Wewe.
Bora wewe.
Tatizo tunaangalia mkono kwenda.
Ninyi wasini za mpito mna matatizo nyinyi.
Tunaangalia mkono kwenda kinywani. Wewe nitakufungia kasi alafu wewe mwenyewe utaniona kama mimi kweli mtoto wako kutoka Nachingwea. Ipo hapo ndio ulikuja bado uje kisitarabu. Wewe tena nikusitai wewe. Bosi yule tatizo kibarua kingote.
Brother Gondo. Karibu karibu ofisini kwangu.
Asante kwa kweli.
Ya.
Nimepaona kwa kweli. Mpazuri sana. Tate nane wewe. Ate.
Ya.
Mdogo wangu.
Eh.
Yaani hapa naiona kama njiwa bwana.
Mbona kawaida tu.
Yaani nyumba imejaa maboksi. Kama tipo uhaya.
Eh.
Tate nane.
Unajua wewe kaka bwana.
Asante.
Hicho sio kichafu. Hicho sio kichafu. Yeah. Brother Gondo, hapa ni sehemu ambayo tunapatia ugali mimi na Mwasu. Kiujumla familia yangu kiutu uzima. Kwa sababu kipindi kile nilipokuwa nakuja hapa ofisi ilikuwa ni ndogo ndogo sana. Lakini sasa Mungu amesaidia kidogo tuko hapa.
Mkweli kabisa hapa tuliacha kibanda kimekaa kama kibanda cha sigara hapa utakosa bahani.
Ni kweli.
Hata nakuja hapa kwa kweli nyumba imependeza hii. Hata kwa nini tusiwe tunalala huku mpaka tuende tukalale nyumbani huko?
Hii sehemu ya kazi bana Gondo. Hii sehemu ya kazi. Hii sehemu ya kazi ambayo tunatafuta hela. Kulala si nyumbani.
Alafu kuna baridi kama tumewekana kwenye friji.
Unajua tuna AC hapa. Lazima kidogo upate kiyoyozi kidogo.
Hapa bwana ukiniacha mimi hapa masaa mawili kwa baridi hili. Hili baridi limezidi hata Lushoto bwana. Unaweza kukuta na bandua mabarafu kwenye kwapa hapa.
Unajua kushoto kuna kuharibu wewe. Maana ushachukua mpaka lafuzi ya kule.
Kabisa.
Okay, sasa naomba niende toilet mara moja. Nitarudi na toilet mara moja. Sawa.
Haya, hamna huyu bwana.
Tuwa huru.
Mimi bado na pehuzi pehuzi hapa. Kaka huyu amejitahidi huyu. Asije akawa ametoa kafara watu huyu. Pazuri kwa kweli.
Selamünaleyküm.
Eh?
Hayırlı sabahlar. Mr. Alain nerede?
Suruali?
Mr. Alain nerede?
Suruali? Suruali sasa na mimi hapa sio kwangu mimi hapa. Hapa tumeleta tu na Buhala ameenda Johoni, sijamwona na masuruali hapa.
Habari ya asubuhi, mambo vipi? Mr. Alain.
Aha. Salama, habari yako bwana?
Salama.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Kumbe unajua Kiswahili vizuri.
Swahili kidogo.
Kidogo kidogo. Na nashukuru sana maana ulipokuja hapa nikawa najiuliza maswali. Huyu ni
You're welcome. Welcome, Mr. Zaki.
Yaani muda sio mrefu ungenikuta mmekimbia hapa.
Kwa nini?
Kaja hapa nikajua jini kwanza alipotokea nikajua jini baba. Sikujua kama na huyu hapa ni mgeni au mwenyeji. Kaja hapa suruali nikajiuliza suruali za nani? Mbona brother akaondoka na suruali zake hapa? Kila nikiangalia ukutani sioni suruali mimi. Hasa amenichanganya huyu tata mzungu huyu.
Mr. Zaki. Kaka yangu, my brother.
Kaka yangu brother.
My brother.
Nzuri.
Nashukuru. Okay.
Yeah. Gondo, huyu ni rafiki yangu anaitwa Mr. Zaki, yeye ametoka Uturuki.
Toka Uturuki. Iminaitangwa gondo gondo lile kile msambako original. Mbuhanga mkaja kenda kiniva na tenda kisha tenda naenda ke masikini wa bahati tajiri wa mikosi mkitongoza damu sikosi na nikikosa jua na virusi. Janja la kutafuta jinga la kutumia. Ndio mimi bwana.
Yeah, yeah.
Karibu mwasie.
Asante.
Tate mzungu, karibu sana Tanzania bwana.
Asante sana.
Okay, nafikiri tuliweza kuzungumza jana eh?
Yeah.
Yeah, jana, lakini tutaweza kuongea na kidogo na ndugu yangu afu then nitakuita. Yeah. Haina shida kwa hiyo.
Anapisha?
I appreciate it.
Asante. Lakini mbona mnifuatafuata sasa?
Hapana kaka, pita takuita mara moja.
Eh? Asijichanganyi mimi mwenyewe sio hapa. Wewe nichekee tu.
Ah, Mr. Zaki. Karibu.
Asante.
Ya, nafikiri
Yako. Inawezekana akawa na matatizo katika upande wa kizazi.
hapo umezungumza, labda tufanye mpango wa kwenda hospitali, si ndio eh?
Hamjaenda kwa hiyo.
Hatujakwenda, hajakwenda.
Yeye ashawahi kukushirikisha hili swala?
Hapana, hajawahi.
Hajawahi.
Ndio.
Ina maana yeye hapati maumivu ya kuona kwamba nyumba yake inakuwa kuna upweke hapa. Sasa kaka, kuna jambo. Sina nia mbaya kukwambia hivi nikutibuhie familia yako. Maana yangu kubwa ni kwamba ukiona njia kuu kuna foleni, badilika, pita chochoro baba, kubwa ni kuwahi kufika. Sawa?
Sawa Gondo.
Unaweza ukaa katika ndoa yako umekaa sana hapa, kumbe maskini ya Mungu huyo mwanamke hajajaliwa kupata watoto, au pengine kipindi cha ujana wake alichezea mimba huyu, kachopoa chopoa kachopoa chopoa, mwishowe kizazi kikachomolewa na madokta chama,
Sawa, ushauri wako ni mzuri.
akawa hana uwezo wa kuzaa. Utamng'ang'ania miaka 10,000, huyu sio pesa. Wewe unatakiwa hizi mali zilivyokuwa nyingi upate mtoto wa kulisi. Usichague mtoto hawe wa kike hawe wa kiume, lakini upate mtoto wa kulisi. Hivi unategemea ukifariki hapa, mimi hapa nitakaa? Atanifukuza huyu, ataniambia hondoka, hii mali nilichoma mimi na mume wangu, na mimi ndo nilikuwa na pesa, nilijua mlitoa wapi? Sikujua. Kwa hiyo nimeongea hivi kukulinda wewe kaka yangu au mdogo wangu. Nisije nikamsema mtoto wa watu bure, kumbe huyu mtoto wa watu hana matatizo hata. Kumbe wewe kaka yangu pengine, hebu nieleze ukweli. Haujogoo baba hapandi mtungi. Nini unaguna? Usiwe. Acha mambo ya kipuuzi bwana. Hivi nitakugambia ukweli, usitake kudhalilisha ukoo. Ukoo wetu unatuona kabisa wenyewe ni mashababi bwana. Sisi unakaa kabisa miaka 9, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mnahesabu sensa. Mbona mnakuwa mko hivi? Hey.
Wasu. Umelala?
Hata sijalala.
Ulivyojiachia kama kambuzi katoto.
Hamna bwana, kawaida tu.
Yeah. Mke wangu,
Mambo mume wangu.
kuna kitu kimoja nilijaribu kuongea na Gondo, ni just ushauri tu.
Gondo.
Alikuwa akiongelea swala letu la kuhusu mtoto.
Mtoto wa Gondo.
Kuhusu mimi na wewe, mtoto wetu.
Mtoto yupi? Mbona sikuelewi?
Na mbona umestuka hivyo? Kwa nini umestuka uliposikia swala la mtoto?
Yaani mtoto gani? Mbona siuelewi?
Na mbona umestuka?
Gondo amekuwa dokta siku hizi?
Na mbona umestuka kwambia hivyo? Ni ushauri tu ambao alikuwa amenipa.
Nimekuuliza dokta kawa nani Gondo kawa dokta sasa hivi?
Kwa nini sasa? Kwa sababu huu ni ushauri ambao kiasi kwamba hata mtu mwingine wa nje ambaye anaweza kutupa ushauri.
Hivi mume wangu, unajua mimi nilikuwa nakuona ni mtu mmoja mwenye akili sana, kumbe nao ni bwege kama Gondo.
Kwa nini unanitukana na kwa nini bwege? Na mbona umekuwa mkali?
Mume wangu sikutukani, ila maneno yako ndo anakutukana wewe mwenyewe.
Sasa mke
Gondo ni nani kwenye nyumba hii mpaka aje kwambia ujinga ambao unausema sasa hivi hapa?
wangu, kuna kitu gani ambacho wewe kibaya kimekufanya mpaka ukasirike? Hilo ni swala, sio swala baya hilo.
Sijawahi kubeba ujauzito. Sijawahi kubeba ujauzito.
Hata kama, lakini sasa sidhani kama kuna haja wewe kukasirika.
Yaani Gondo ni nani hapa ndani mpaka anakuja kukwambia mambo yake ambayo hayaeleweki, unakuja kunikalisha hapa chini. Mimi nikajua unaongea kitu cha maana, kumbe unaniambia kuhusu Gondo.
Mke wangu, Gondo ni kaka yangu na Gondo ni shemeji yako.
Hilo sio tatizo mume wangu.
Mume wangu, Gondo katoka huko kijijini. Umeshindwa kwenda kutafuta ushauri kwa wenzako waliosoma, wasomi wenzako. Unatafuta ushauri kwa Gondo?
Lakini mke wangu, kumbuka kwamba ushauri, kumbuka kwamba ni bora tumeshauriwa na Gondo ndugu yetu kuliko tukashauriwa na mtu mwingine.
Ah. Mume wangu kwa staili umenichoka.
Alafu pia ushauri anaweza katoa hata mtu mwingine ambaye tofauti na huko. Sasa ni bora ametushauri ndugu yetu. Sasa sioni kama kuna sababu ya wewe kukasirika.
Kwa hiyo
Unakasirika nini?
kakushauri mimi nipate mtoto, si ndio?
Sasa
Unaonaje kumzalisha Gondo?
mbona mke wangu ukisikia swala la mtoto unakasirika sana? Kwa nini unakasirika swala la mtoto?
Nakasirika mume wangu ndio, kwa sababu sio mimi pia sijapenda.
Mimi sina uchungu. Mimi sina uchungu.
Hata mimi pia nina uchungu.
Tukiongea swala la mtoto inakuuma, inakuuma. Unakasirika sana swala la mtoto wewe.
Yaani uma ndio, kwa sababu wewe huwezi kukaa na Gondo nje ukaongea mambo yako ya kijinga mume wangu.
Kwani mke wangu swala la mtoto ni kitu cha ajabu kwako? Ni kitu cha ajabu kwako swala la mtoto? Kinachokufanya ukasirike kitu gani?
Kwa hiyo unamaanisha nini labda?
Kwa nini ukasirike? Kwa nini unakuwa mkali?
Nakuwa mkali mume wangu kwa sababu mimi ni mzima, sio kwamba sizai. Mimi nina uwezo wa kubeba ujauzito na nina uwezo wa kuzaa. Umeshanielewa? Ni Mungu tu mwenyewe ndo kapanga.
Sasa kama nalijua ni mzima.
Sawa eh?
Sasa kama mzima unakasirika nini mke wangu?
Hasa kwa taarifa yako ni hivi, kama unataka mimi nipate mtoto, zaa kwanza na Gondo na mimi ndo nizae. Umeshanielewa?
Mke wangu matusi haya, matusi ya mke wangu, matusi hayo.
Tena usinitibue. Matusi gani?
Shemeji huyo.
Shemeji yako ni nani?
Si wewe au kuna shemeji mwingine?
Mimi shemeji yako?
Eh.
Hivi wewe ni mwanaume au ni mwanamke?
Eh?
Wewe ni mwanamke au ni mwanaume?
Eh. Mwenzangu naona haya makubwa tena yenye miraba mkae vizuri. Shemeji, una maana gani kuniambia mimi ni mwanamke au mwanaume? Wewe unavyotiona hapa mimi ni wa namna gani labda?
Tabia kumfuata kakako na kumwambia maneno ambayo unamwambia kwamba mimi sizai inakuhusu nini wewe?
Maneno?
Ndio.
Hati nimemwambia maneno gani mabaya mimi kaka yangu?
Nikuulize, wewe uliongea na kakako, umemwambia nini wewe kakako jana?
Hicho mheta ni kitu kizuri. Sikuongea naye vibaya.
Umeongea nini?
Nilimwita nikamwambia kaka, mimi nimefika hii nyumba mpaka sasa hivi sioni mabadiliko.
Yaani wewe ni mpumbavu mkubwa kweli. Mabadiliko gani unayojua wewe? Labda nikuulize swali moja. Kuna dadako yote ambaye alizaa?
Dada, labda tukuheze tu. Si kwetu bwana tumezaliwa mashababi wako mawili. Sawa? Na wanawake hawa wawili na sasa hivi wana watoto kama kuku wa kienyeji.
Unajua sijaja hapa tuchekeshane mimi na wewe. Umeshanielewa Gondo? Yaani nakuchukia, unajua kukuchukia?
Sasa ubaya wangu mimi uko wapi? Kumwambia kakaangu kama uzai, haya una mtoto.
Wataka uzae wewe, si ndio? Wataka kuzalisha wewe?
Hey! Mie
Ndio wewe.
mzee na kakaangu.
Wewe ndio uolewe na huyo kaka yako aje akuzalishe wewe. Wewe si unataka mtoto wewe?
Tekera nkuhambie shemeji. Nakuheshimu sana. Sijawahi kukuvunjia heshima tangu tumeanza kujuhana. Hata leo hii unaponiambia mimi nizae na kakako, nizae na kakako vipi? Kumweleza mimi kumweleza mimi kaka yangu kwamba kaka, hii ni miaka 9 sasa. Jaribu kuongea na shemeji angalau kidogo. Tipate hata kamtoto hamjisikii hata aibu kwa jirani huko anapoita. We mwanangu fulani njoo hapa. We hata mtoto hapa hakuna, kuna ubaya hapo.
Wajua shemeji, sasa nikwambie. Mambo ya humu ndani hayakuhusu. Umeshanielewa?
Unasema?
Nakwambia mambo ya humu ndani hayakuhusu. Upo?
Hey.
Mimi na kakako utuache kama ulivyotukuta, sawa eh? Wewe ndio umekuja hapa na utaondoka wewe, sio mimi. Umeshanielewa?
Niondoke?
Utaondoka ndio. Kama umekuja kunigombanisha mimi na mume wangu, yule simuachi.
Bibi we, mi hajanishinda ya daa hapa, yamenishinda ya Tanga huko da kuna wambea hapa.
Sawa eh? Una uhakika?
Kuchambua huko au kuniletea maneno hayo mabovu mimi sijaanzia leo wala jana. Mimi Tanga sishuti na mtu mmoja, sishuti mimi na mtu mmoja. Nasutwa na kijiji na mbelewele za kukimbiza mwenge, sio wewe mama. Kuongea ukweli sio sababu ya kunizungumza maneno machafu na kuto kuniheshimu tizaivana.
Ndio maana ukajifanya kufuga fuga videvu vyako ukajiona ni mwanaume. Wewe sio mwanaume kwa taarifa yako, wewe ni mwanamke. Umeshanielewa?
Mimi
Na ninachokuomba, hii nyumba nakwambia itakushinda. Kijijini utarudi kwa huyo mke wako unagombana naye kila siku. Mwanaume usiyejua nani, mjinga mkubwa wewe.
Itawashinda nyinyi wenye nyumba, mimi mtaniacha hapa hapa.
Kwenda zako huko una lolote, ukome.
Sio
Una adabu wewe.
wewe mwanamke usinitie shingi mimi wewe. Na kwa heshima nakwambia. Haya. Unang'atia mambo ya ajabu ajabu hapa. Kibaya gani nilichoongea mimi? Tumeongea kibaya kipi kama uzai si uzai kweli? Uongo. Miaka 9 yote hiyo umeshindwa hata kutema mate, hata nyoka wa polini anakushinda wewe. Anatema mate na hana ujauzito. Sambusa wewe. Hata umeenda kumwambia kakako nimemwambia ubaya upi? Upi tunaomleta ubaya upi? Una haya wewe. Tena hujui vibaya, mwanamke mjaharuta mpalamia ukuta, haya upo duniani unatafutwa wewe. Unaleta mambo ya ajabu ajabu hapa. Unalingia rangi yako nyeupe. Nani asiyekuwa na rangi? Kwa taarifa yako mwanamke watoto. Ha.
Ulikuwa hujui una heka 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 hapa tena unijui. Na wewe paki hapa, paki hapa. Nimpe michango ya hadharani. Na kueleza hivi.
Wasamba wanesamba twende ndumange. Kigololoni tulioni kule kote ngupande. Wasamba wanesamba twende ndumange. Kigololoni bulioni kule ngupande. Wasamba wanesamba twende ndumange. Kigololoni kulioni kule ngupande.
Oe Mosi.
Wasamba
Nikueleze kitu kimoja. Kama hauwezi kuimba nyimbo za watu kistaarabu, haina haja ya kuziharibu. Hiyo nyimbo haimbo hivyo, niambie mimi nitakuimbia. Sawa. Yule jamaa ni mwanashairi mzuri sana. Aliimba hivi: Wasambaa wamesambaa ngoma mdumange. Sawa. Twende Kigulioni sijui wapi na wapi huko, twende mdumange.
ba kuchi baba kunirekebisha mimi, kumbe wewe mwenyewe kuimba hujui.
Eh? Sasa nijue kuimba mimi ndo naenda kufanya show. Sasa ndo aliimba hivyo, leo usihaibu.
Ipo wewe ujitutisi wewe unataka kuleta fulogwa. Mimi ngoja nikuulize kitu.
Mimi.
Kanini wewe tangu ulipokuja hapa kutia miguu yako hapa? Kuja wewe tu tunalumbana lumbana mimi na wewe. Kila siku ugomvi uisi mimi na wewe. Kuchi kanini tunalumbana?
Sasa bwana mdogo, katika siku ambazo umeongea jambo haumuhimu kuliko siku zote ni leo sasa. Leo umezungumza kitu ambacho mimi nitegemea siku zote utaniuliza.
Unaona eh?
Siku zote hapa tangu mimi nimefika hapa nimekuwa tena migogoro sana. Umekuwa ni mtu wa kunipelekesha pelekesha, kuniambia ambia bila kunijua mimi ni nani. Mimi sio kupelekeshwa. Siku ambayo sisi tumeingia hapa nimekukuta hapa ni kushangaa sana. Nimeingia hunijui tumetokea wapi. Nimezaliwa wapi? Mimi ni nani? Hata hujaanza kutambulishwa. Ushaanza kuhopoka. Oh, bana bahasa umemheta huyu, huyu atasafisha kule sijui kwenye half garden, mimi nitasafisha kwenye ardhi ya huku. Yanatokea wapi?
Sasa wewe siku ile ile ungesema tu sikuchu niniache mimi kulopoka maneno yote yale kulopoka mbele ya bosi yule. Wewe unataka nifukusu kasi.
Ndo nakushangaa ulivyokuwa unatanua mdomo unalopoka kama umekunywa maji ya chooni. Labda nikueleze tu ukweli. Ukiwaona watu wanaishi hivi, jaribu kuwa mstaarabu. Labda nikutolee kitu kimoja. Taifa hili la Tanzania, nchi hii ya Tanzania unavyoiona ina makabila zaidi ya 185. Lakini wote tunaongea lugha hii moja ya taifa, ila makabila yetu yatabaki kuwa kama makabila.
Tunaongea lugha moja.
Na ndio maana unaona hii nchi haina vita hata siku hii.
Makabila kama makabila. Na ndio maana wa Makonde watasidi kwa juu tu.
Wawejua kila siku mnang'ang'ania kupewa nanilio kule, mpewe nini? Mpewe nini? Umeme wa gesi, wakati hata kwenu umeme wa koroboi hamjautengeneza.
Unaanza kufuruga mambo.
Nikueleze kitu kimoja. Hekima yangu ilinituma kaka yangu ana mapesa mpaka kaweza kuajiri FFU. Mimi hawa tumezoea kupigwa virungu tu. Sikuzoea kuwaona getini kama hapa.
Na ningekupiga kweli pilongo siku ile.
We! Ungejichanganya sana wewe. Uliza mimi naitwaje?
Wewe si unaitwa Gondo kuja hapo kwa ndugu yako.
Gondo, unajua kihefu cha gondo? Golongondo ni jusi kafiri, jusi la milimani huko.
Ba, kumbe ndi wewe jusi ya Kilimani.
Mjusi kafiri. Hasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa kweli nimeshukuru sana ulivyoweza kuniambia swala kama hili. Mimi mwenyewe nisingependa tu tunaishi tunagombana muda wote kwa sababu hujui huyu bwana mdogo mimi nimetoka naye wapi.
Kweli kabisa.
Umenielewa? Huyu zamani mimi na tulikuwa tunafanya kazi tuko Lushoto, tunachovya majinsi meupe.
Ba?
Yaani ukitaka jinsi ile jeupe si ndio tulikuwa tunachovya na ujamaa.
Ba?
Kabla hata hajatoka kupata maisha haya.
Kumbe watu nitoka mbali eh.
Kipindi hicho huyu anauza mayai. Alikuwa apumziki mpaka siku akipumzika hapa ti na teleka mando anaambiwa gonga moja baba. Muda wote baba hani katembea tu. Mimi nikamtafuta vijidawadawa ndo kaja Dar es Salaam hapa. Mimi nimefika hapa Dar es Salaam kabla hajaitwa Dar es Salaam. Kipindi hicho panaitwa Downtown.
Watia.
Ndio, ni kweli.
Sasa mimi na spirit tugombane, mimi wewe ndio tuelewane, hata kama ukifanya kosa, mimi namuita bwana mdogo akitaka kufukuza naomba bwana usimfukuze. Yule ni mlinzi salama. Wewe ushangae na uboya wako anakuweka hapa getini anakupa kirungu, yeye ndani ana bastola.
Sasa hapo ni bugi kuniita mimi boya. Sema wewe ni wafande wako.
Wewe na wafande wako ushangai. Unakaa na kirungu, halafu bosi ana pesa na magari yake matatu hapa, yuko ndani analala na bastola. Kati ya wewe na bosi nani mlinzi?
Si ndio hapo ninashangaa tu. Kwa sababu taifa weza kiingia siwezi kumpiga, natafuta kesi mimi. Sitaki kupata kesi.
Nani? Wewe akija hapa tutapata kesi wewe.
Sitaki kupata kesi mimi. Basi? Ndio wewe.
Fungua, fungua.
Ndi mwenyewe.
We!
Andirudi kutoka kazini. Kwanza tafurahi.
Salama za wewe.
Salama tu bosi. Bosi leo unapendeza kweli kweli.
Dogo, samahani kidogo.
Kama kawaida saiba wangu.
Hey.
Habari za kazi.
Yule fundi amekuja?
Yule fundi mimi nashindwa hata kumuelewa. Sijui alikuja.
Sasa wewe si upo hapo unafanya kazi gani?
Nilikuwa namwagilizia maua huko nyuma.
Kuja mtu huyu.
Itakuwa alikuja kata maagizo tu na sile na karatasi sanamu.
Bwana huyo mtaongea naye bwana, mfanyakazi wako.
Yule mbombo yule.
Habari za kazi.
Salama.
Pole sana majukumu ya kazi.
Ah, asante sana.
Sasa bwana, mimi nilikuwa tunataka kuongea na wewe.
Aha. Aha.
Na dhumuni kubwa ya kuongea na wewe, kuna mambo kidogo ambayo mimi amenigusa. Kubwa ambayo nataka kuongea na wewe.
Basi nionekane na katika gate linyasi. Tangu aliposema atabadilisha rangi mpaka leo hii.
Sasa unaniambia mimi kampuni ya ujenzi mimi au mimi fundi yangu?
Ndio umwambie sasa bosi baba ukakae naye. Kama ulipomwambia na wewe ukantekenya unyayo umwambie.
Hivi Mwasu mwanangu, una matatizo gani? Mbona naona ile nuru yako ya furaha ukija bashasha kuonyesha mama mama kwamba umetoka kwenye nyumba yako siyaoni. Unakuja unanyongea unaweka shingo kando. Una tatizo gani mwanangu?
Yaani mama, sio nikwambie nini mamangu. Yaani sasa hivi nyumba yangu mimi naiona chungu, sikufichi.
Chungu?
Naiona chungu kwa sababu yani sijui nianze kukuelezea kitu gani kwanza.
Haya, nielezee.
Yaani mama, mume wangu sasa hivi kabadilika. Yaani kila siku ndani ni ugomvi.
Kisa
Kuna ndugu yake kaja hapo ndani. Yaani ana maneno, unajua maneno?
ana maneno gani? Anamwambia nini? Anasema nini?
Yaani maneno anayomwambia kakake, anamwambia mimi sizai. Mimi ninakula tu, ninanenepa tu hapo nyumbani. Yaani maneno kibao.
Kwani yeye hakuambiwa kwamba ulipata mimba ya kwanza kaharibika, ya pili kaharibika, ya tatu kaharibika? Yeye hakuambiwa mpaka akwambie kwamba huzai?
Vyote kaambiwa.
Sasa kwa nini kusimangia sijui unakula, una unalofanya, una kwani huku kwetu ulikuwa huli?
Ndio nashangaa na mimi mama.
Sasa ukamwambia nini?
Mimi kwanza, mimi nilivyoambiwa tu na mume wangu, nikamfuata, nikamwambia shemeji, kwa nini unafanya mambo kama haya? Oh shemeji, mimi hapa sijaongea hata na mume wako, nilikuwa sijui namwambia kwamba hii nyumba uisafishe. Nikamwambia nyumba gani ya kusafisha? Ndo akafunguka sasa. Kwani ni kweli unazaa wewe? Mwanamke gani wewe? Sijui, yani mambo kibao, yani anaongea mpaka anaona aibu. Alafu sio kwamba anaongea kama tunavyoongea hivi. Yaani anaongea mpaka nyumba ya pili kila mtu anasikia.
Mwanangu,
Yaani nikitoka nje ya geti mimi mama naona aibu, kila mtu kanitazama mimi.
hebu niambie wewe unataka nimfanyeje? Maanake nikimwangalia hapa hajai mkononi. Yule namuona mwepesi.
Sawa.
Tukitaka kumfanyia tunamfanyia vile tunavyotaka kufanya sisi.
Yaani mama, hata mimi ndio niliokuwa nafikiria na ndio kwanza kitu ambacho kimenileta hapa. Yule shemeji mimi nachombani tumalize moja kwa moja.
Kwa sababu ananikosesha amani mama.
Usiwe na wasiwasi mwanangu, hawezi kukukosesha amani. Yeye aache mkewe nyumbani aje akupe tabu wewe.
Ndio hata hapo mimi nashangaa mamangu. Yaani niambie mama.
Sasa nikwambie kitu. Vile ukifika leo wakileta bla bla bla, mwambie mume wangu, shemeji, twendeni hospitali mkanipime mimi nina kasoro gani kama mimi sipati watoto. Kwa sababu gani? Hapo ulipo wewe huna shida yoyote. Tabu yoyote mwanangu, unapata mtoto. Lakini yale mchezo unaofanya ule na lazima uendelee.
Ah, nakuaminia mama, ila sijui.
Hujui nini sasa? Huniamini? Uamini?
Sio kwamba sikuamini mama, nakuamini vizuri sana, ila mume wangu yani nina mashaka, yani sijui ya mama, usiwatoe wote.
Au unataka tuwatoe wote? Mumeo hapana. Basi yule kakake tu.
Shamulei, Shamulei. Shamulei. Simameni. Anga limekuwa jepesi na sasa tunasubiri kikao kikuu. Shamulei. Mambo yote yatanyooka na kuwa kama tulivyopanga. Shamulei. Hakuna atakayetuona wala kutuzidi nguvu. Shamulei. Daima hatutorudi nyuma, tunasonga mbele. Shamulei.
Natihoki tutafikia huku huku. Maana leo Aho! Ehe, mjomba Simon. Habari za huko Husoto bana. Mjomba nani hiyo jambo Huben. Wote wazima. Na si tuko fresh tu tangu nije huku nimenenepa bwana we. Nile mdogo wangu hananihea bwana.
Kwanza. Asa vipi?
Kuhusu nini?
Eh?
Kuhusu nini?
Sasa mama, tuna ugomvi?
Mimi mamako.
Eh?
Nimeshakuwa mamako.
Nakuuliza nina ugomvi na wewe mpaka unanipiga kikumbo kama mke mwenzio mimi.
Nimekupiga kikumbo mimi.
Eh? Wewe unanikuta mimi naongea na simu unanipiga kikumbo kama mke mwenzio kweli?
Kwani wewe sio mke mwenzangu wewe?
Mimi mke mwenzio?
Wewe mke mwenzangu ndio, hujui?
Mimi nalala kitanda kimoja na kakaangu mimi.
Wewe ni mke mwenzangu.
Mwenzangu matusi haya Kariakoo jumla haya.
Nakuchukulia wewe kama mke mwenzako.
Wacha we.
Habari ndio hiyo baba.
Ah, we sio kweli.
Ukweli ndio huo, hutaki.
Ha? Sasa nikupe taarifa yako mama. Mimi muda mrefu sana nakuona unanichokola chokola. Umetoka huko na yako, mimi naongea na simu zangu za kushoto. Unakuja unanipiga kikumbo kama nguruwe aliyekimbizwa na simba.
Sikiliza nikwambie hapa sauti, umeshanielewa? Usipende kunipandishia sauti mimi.
Wewe una nini?
Kwangu. Hapa ni kwangu, sawa?
Wako?
Wewe kama umekuja umekuja na utaondoka. Umeshanielewa? Na kwa taarifa yako kaniache.
Mtakuja shule hiyo. Usinipiga vibao bwana wewe.
Nimekupiga kwani
Akwache wewe nani? Asikuache wewe nani? Wanawake wamejaa kibao, wengine wanajipanga katika maisha yako yote tangu wewe nisikilize kwanza.
unataka wewe. Kwa taarifa yako utatoka hapa. Wewe utarudi zamani. Kama ulikuwa kwenda zako.
Nikuulize swali. Tangu huja Dar es Salaam hapo sasa kuona mwanaume amejipanga foleni na jiuza.
Wewe ndo mtu wa kwanza.
Eh?
Wewe ndo mtu wa kwanza.
Sasa nikwambie hivi, ndo hujua kama nyinyi mko wengi, umeelewa? Unapopata nafasi mama itumie.
Kwa taarifa yako nikwambie, sikiza nikwambie.
Sawa? Kama hauna kizazi umeshindwa kuzaa, kaokote vizazi vinaokotwa kama maembe siku hizi.
Sisemi na hey, ambia sina kizazi. Wewe umezaa.
Ala.
Wewe umezaa, usingezalishwa na kakako hapa.
Hapo kuna unasemaje?
Nakwambia wewe hunitishii kwa chochote na nyumba hii itakushinda.
Unasemaje?
Nyumba hii itakushinda, umeshanielewa?
Itakushinda wewe, mimi nishinda wapi? Undugu unavunjika.
Ah. Eh.
Basi utaona nitakayemleta hapa. Kwa taarifa yako umelibananga.
Ah, nakwambia hapa utatoka.
Hapo umelibananga mama, umechezea ndondo sio?
Ha, kwenda zako huko, siongee na mbwa anaongea.
Nenda zako wewe mwenye mbwa. Tena usinifanye na watu kunifanya lolote. Na tangu nije hapa mimi nakwambia hivi, wewe sio mwanamke na sijaona mwanamke wako wowote. Mwanamke gani mwezi mzima nywele ziko hivyo hivyo tangu nimekuja? Nywele zimekakamaa utafikiri minyaa vile. Au nywele mikata ni ya kuelekea Tanga kule huna lolote. Mwanamke uzai ufanye nini umekaa tu utatoka wewe utaniacha mimi nikuache wewe na undugu unavunjika. Yanavunjika mapenzi yenu undugu uko pale pale. Na adabu ni mimi napiga vikumbo na hamna mtu huna mimba, utemi hata mate, hata kichefuchefu. Basi kama umeshinda mimba ya kweli weka hata matambara. Nikuta na simu zangu hapa naongea na simu zangu za kushoto, maneno yanakutoka na nipiga kikumbo tafikiri nguruwe anakimbizwa na simba huko. Huna juu huna chini, mguu wenyewe tangu nimekuja hapa sijakuona umevaa kipelo wala kimini. Fulu madela. Ina maana hata mguu wa bia huna. Utafalia wapi? Nimalizia tu vocha hapo. Alafu angejua hii simu mimi mwenyewe mmepiga tu tena sio mmepiga mmebipu. Na salio lenyewe lilikuwa dogo dogo lile. Na bwana kule kukupigia wagumu kule maana mpaka ule mapeasi. Sasa nilikuwa nakumtia ndimu. Nimwambie mama niliteleza yale maneno sio ya kwako, yale nilikuwa nimtengeneza nimnyenge nyenge mpaka nile anipe hela ya vocha hapo. Sasa akifika pale mpango. Shemeji, haya maneno tu hata kwenye kanga yapo. Mtu uliona mtu chuma uliona kutu, shemeji tuliza, usijali. Nampa mipango, namwambia kama vipi wewe vaa hata kitenge, weka tumbo kama wasanii wale, uonekane una mimba, kuna huna lolote. Tema hata mimate kama unashindwa nikakununulia sabuni ya Omo weke mdomoni, unachukucha muda wote na kopo hili kama unapiga rangi vile. Nikamwambia maneno haya hapa na vocha wewe. Shemeji wewe. Shemeji, kwa taarifa yako mama, naanza kuiona kama mimba inakuja, maana ukianza wivu kwa shemeji yako mimba inakuja.
Mambo ya nyumbani kwangu yamenichosha. Shemeji yangu ile kashanichosha kabisa. Yaani sijui tufanyeje hapa jamani. Nashindwa kabisa mimi na nyumba yangu hivi naiona. Au mama hujamwambia baba hayo mambo?
Mimi nimeshamwambia babako. Na hivyo unavyosema kwamba yani vinaendelea, mimi naona ajabu. Kwa sababu sisi tumeshaanza kidogo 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 kidogo. Baba Mwasu. Mambo si ndio hayo tuliyokushaanza. Sasa huyu mwanao naona kana kwamba haamini kwamba sisi tumemwanzishia.
Labda hujamweleza uzuri. Leo tuna kikao. Nasikia binti yangu? Ni cha kumaliza kufunga kazi kabisa.
Wazazi wangu msiseme tu kwamba mnamaliza kumbe mwanidanganya hapa jamani.
Leo nakwambia leo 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 mume wangu. Leo.
Kikao cha leo kama alivyokuambia mamako, tunamshughulikia yule bwana.
Baba, sasa kama mmepewa taarifa na mama, kwa nini msinifanyie kazi jamani? Nitaumbuka mtoto wenu mimi jamani.
Unajua swala sio kwamba pale ukipata taarifa ndio una act hapo hapo unachukua hatua. Hapana.
Yaani ukifanya haraka nataka utakuja mpaka mapolisi watakuja.
Ndio.
Kafaje huyu kaanguka kafanya nini? Sisi tunakwenda taratibu, lakini
Systematically, step by step tunamaliza.
Hebu niambieni, nitasaidiaje mimi?
Kwenye kikao tutakuwepo.
Kwenye kikao ndio nitakuwepo.
Basi utaona tutakachokifanya.
wewe usiwe na wasiwasi.
Kitakachofanyika kitaonekana.
Utuamini wazazi wako.
Napata shida sana.
Na sisi tunakereka hivyo anavyokukera. Halafu ataleta maneno mpaka haya mambo yetu yajulikane. Kwa hiyo ndio tunaambia baba yako
Binti, umefanya kazi nzuri sana tangu mwanzo, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, sasa iliyobakia ndio hii ya mwisho. Ndio maana nimesema kwenye kikao cha leo ukumwambia kwa.
kwenye kikao cha leo ndio mambo yanaisha.
Kwa hivyo nachotaka kusema ushahidi hautapatikana wa polisi wala wa polisi shirikishi au polisi jamii au wa jirani kuhusu kujua kwamba yani kwamba wewe unahusika ama sisi tunahusika. Hiyo ni kimya kimya,
Sisi tunaenda taratibu kama mchwa vile, lakini tutapiga leo, ndio mwisho.
chini kwa chini.
Yaani jamani, mimi naona nyumba yangu inateketea hivi hivi, naona kwa macho mama.
Usiwe na wasiwasi mwanangu, usiwe na
Hivi yule mwanaume akijua nitamwambia nini mimi yule mwanaume?
wewe usiwe na wasiwasi, hawezi kujua.
Hawezi kujua haya yanafanyika chini ya busati.
Baba.
Haya mambo hayapasi kuwa na wasiwasi nayo.
Halafu mimi namwona mwanao sasa hivi anaanza kutoa imani kwetu kwamba sisi hii kazi hatuiwezi. Sisi toka enzi na enzi tunaoana na baba yako, haya mambo tunayaweza.
Yeye alikuwa na elimu ya kwake ya mambo haya ya kichawi, na mimi nilikuwa na elimu ya kwangu. Kwa hiyo kama uchawi ndio ulituweka pamoja kwamba mwenzako huyu pamoja. Nimejifunza kwake na mimi kajifunza maarifa yangu.
Mtu tunafanya kumtazama hapa tunampa masaa. Ndio maana tukwambia leo mwisho utamuona, au nataka tumalize pamoja na mumeo.
Msifanye hivyo mama.
Mimi naona ale ni
Sisi nikwambie kitu.
Naomba wazazi wangu, naomba msifanye hivyo.
Kuna siku ameamka jamaa anaumwa sana hivi, tulimbebesha matofali kama 50 hivi.
Asubuhi alikuwa anaumwa.
Sasa sisi hatukutaka kukwambia kwa sababu tulikuwa tunaona upendo wako wewe ni mkubwa sana na yule Aleni.
Wazazi wangu, napata shida sana mimi ndani ya nyumba yangu. Sio, mnanielewa?
Shida zinakuwa
Mwasu, acha yote yote hayo, sahau kabisa.
Napata shida.
Wewe kwenye kikao cha leo ndio utaona baba na mama kumbe wameniambia ukweli.
kwisha.
Kwisha.
Kwisha kila kitu.
Mnasema kule wazazi wangu?
Oh.
Ala.
Kwani tuogope?
Hivi kwa umri huu wewe una wasiwasi na sisi kwamba kazi tunaifanyaje?
Mbona naona kama nataka mnifunze jamani?
Sisi hatujifunzi, ni wakongwe. Usiwe na wasiwasi, wala hakutakuwa na ushahidi wa polisi wala wa polisi shirikishi wala chochote kile.
Kimya kimya.
Watu watajua tu ni tukio la kawaida.
Yaani hamwezi amini leo kaamka na maneno yule shemeji. Hata
Nilikuwa tiko huko chumbani, nasikia vigehegehe huko, nikasema kuna nini huku?
Eh.
endelea.
Unajua nilikuwa nikiangalia timu yangu hapa, namuona Maximo hapa wanachambua chambua vipindi fulani hivi, kuna magoli hapa.
Masikimu eh?
Eh.
Nimeona mnacheka na mimi nikaona goli huko. Nimeona goli.
Basi, umeona goli?
Nakuuliza.
Vipi ndugu yangu?
Salama tu bwana. Naona wawili wapendanao mmekaa kama kumbi kumbi vile. Kwani Maximo hapa anaojua nini ase?
Maximo si anajua kuhusu Yanga rafiki yangu? Amekuja kugeuza soka la Kitanzania hili.
Hawa Buhazili alowaleta hawa. Ase wanawaitia sana sana Yanga. Unajua wachezaji wa Tanzania hapa hawali kuku wawili. Wale wa bwana wale watatu. Kuku wa Yanga pale wanaisha pale. Yataka moyo kweli kutoka na nini kwekundu kwenda kwa njano.
Mke wangu, sasa tunaongeaje hapa? Akasema kachoka.
Amechoka.
Kachoka.
Ujio wangu umeleta uchovu.
Tunaondoka. Hatuondoki, tunaondoka. Vipi ndugu yangu umekula?
Amie. Ashi, una bwana unafanya mchezo na mimi bwana? We.
Ugali mlenda.
Ulipotengwa tu pale mimi sijahemba. We, nimepeka Nimeshindilia, unaambiwa shindu. Panya haruki mzigo ule.
Nakujua wewe.
Nimefukia vya haja. Mimi nalemba. Kwa kweli leo. Ah, shemeji wewe kapika mpunyanye bwana wewe.
Eh?
Shemeji kapika mapishi hatari. Unaambiwa ngoma najilamba vidole mpaka halmanusura kujing'ata.
Haya. Nikubebe.
Mnaenda kulala eh?
Kwenda kulala bwana.
Ah, nilijua tu.
Mama.
Bwaha limeingia luba hili.
Sawa, nikubebe.
Utaniweza bana.
Sasa kwenda kupumzika, tuonane kesho.
Ah, hamna mbwe mwashie bwana.
Haya, asante sana.
Mimi nakodoa hapa nihangalie mambo hapa. Ushindi mwenyewe. Na lolote. Nenda huko mwana kwenda we. Unilishi wala hunivishi. Na lolote. Mmekaa hapa na kupigia promo mwanamke wa mahana unapika mapishi mazuri, ninaenda kulala. Kalale, kwa hiyo mimi nimekuja hapa na naona mbwe. Nitakung'ata, nitakutia madoa, mkelala na neti basi hapa ili nisiwasumbue. Mwanamke una roho mbaya kama kifuu. Ukiwasha na petroli unawaka, ukiwasha na kibehiti unawaka, huna lolote. Na sijui kwa nini kiroho cha kumsifia kimenijia mimi hapa nampigia promo bure mchezaji mwenyewe. Huyu angekuwa timu yetu hata ndondo haalikwi. Kashachoma huyu. Hana lolote hapa. Namsifia mama unapika ubwabwa vizuri. Hamna upiki ubwabwa wala nini. Ubwabwa umejaza mabuja topu. Mchele chuya kibao utafikiri chunusi vile. Kibao. Hamna lolote. Niache hapa naangalia TV hapa masaa 20 na sitoki mpaka umeme ukatike. Na umeme usipokatika mpaka nikatike mimi hapa. Hapa kama mbwai mbwai tu namaliza TV nitaangalia mpaka macho yote ukungu hapa. Ah, so kweli. Mbona zinabadilika badilika? Kwani? Ah, wewe. So kweli bwana. Eh?